Hakuna mwanaume ambaye au binadamu anaweza kavumilia dharau. Dharau yoyote ambayo mtu mwingine ukimfanyia au mwenyewe ukifanyiwa dharau, basi always lazima ufeel kwamba kuna namna fulani hivi umeweza kukosewa kwa asilimia kubwa sana, kwa sababu mtu ambaye anakuwa anakufanyia dharau always anataka wewe ujione mdogo kwake, kwamba yeye ni mkubwa na vitu kama hivyo. So na dharau pia inategemeana kwamba mtu anayekudharau ni kwa sababu yuko na kitu fulani we huna na vitu kama hivyo. So hii pia imeweza kumake headline sana katika mitandao ya kijamii hasa kwa superstars ambao wanatokea kipande cha hapa cha Tanzania ambao wamekuwa wakivimbiana kwa kipindi cha muda mrefu, na hivyo kuendelea kuvimbiana pia imeendelea kuleta chachu pia hata kwenye game, kwa sababu watu wameendelea kufanya kazi ambazo ni bora ili kuhakikisha kwamba mpinzani wake mwingine anakuwa anashindwa kufikia zile level ambazo yuko nazo. Tunaona kwamba kwenye mziki wa Tanzania kumekuwa kumedivide, kumejigawanya katika makundi tofauti tofauti. Tunaona Harmonize ana kundi lake, Diamond Platnumz ana kundi lake, lakini pia Ali Kiba, Marioo na wasanii tofauti tofauti ambao wanakuja kwenye game na wanaofanya kwenye mziki wamekuwa wakiwa na makundi yao mbalimbali. So baada ya clip wana kuweza kutrendi ya Diamond Platnumz na mpenzi wake Zuchu kuweza kuwa kwenye Range Rover, na baada ya Zuchu kuweza kumuuliza Diamond Platnumz kwamba mpenzi wake anajisikiaje kuweza kuendesha gari ya mpenzi wake, nikizungumzia Zuchu anamwambia Diamond Platnumz kwamba anajisikiaje kuweza kuendesha gari ya kwake yeye mpenzi wake Zuchu. So Diamond Platnumz kuweza kutoa jibu ya kwamba yeye bwana hajisikii vizuri, lakini kitu ambacho kinamfurahisha zaidi ni baada ya kuweza kuona kwamba gari ambayo ana drive mpenzi wake basi ndo gari ambayo watu ambao wanashindanishwa nao wako wana drive wanavimbia nazo town, ikimaanisha kwamba Harmonize, lakini pia Ali Kiba na watu kama hao. So dharau kama hiyo bwana imeweza kumfikia pia Harmonize, na kama tunavyojua kwamba Makonde ni watu fulani hivi ambao wanapenda sifa na watakagi dharau. So always kama wataki dharau, basi wanakupa jibu ambalo linakuwapo ni jibu tosha. Kwa jibu ambalo ameweza kutoa Harmonize, kikweli limeweza kutikisa na kutetemesha pia Tanzania nzima, kwa sababu watu wengi wameweza kushangazwa na namna ambavyo Harmonize ameweza kuonesha mambo makubwa ambayo watu wengi hawakuweza kutarajia kwamba anaweza akayafanya. Kama bado hujafanikiwa kusubscribe our YouTube channel ya Hot Data 24, basi ni wakati wako sahihi kabisa wa wewe kuweza kusubscribe our YouTube channel, lakini pia usisahau kucomment, kulike na kushare na kubofya alama kengele ili kuweza kupata notification za kila wakati ambao tunakuwa tuna upload our new video kupitia YouTube channel yetu ya Hot Data 24. Harmonize bwana ameweza kuonesha jeuri kubwa sana, kwa sababu kama yeye ambavyo huwa hapendi dharau, basi naye mwenyewe ameweza kuonesha kwamba huwa hapendi dharau, na hii ni baada tu ya kuweza kumchana kwanza Diamond Platnumz, kumdisi na kuweza kumwambia kwamba vitu ambavyo anavifanya bana ni vitu ambavyo ye mwenyewe alikuwa anafikiriaga kwamba ni vitu bora zaidi, kumbe ni vitu vya kitoto tu zaidi, kwa sababu kuweza kuongea kauli kama zile basi zinakuwa sio kauli fulani hivi za kiunyama. Kitu ambacho cha kuzingatia zaidi, watu akaweza kuwakumbusha watu kwamba Diamond Platnumz bwana 2023 hivi mwanzoni kabisa alikuwa anaahidi kwamba analeta ndege hapa, lakini pia na private jet, lakini still mpaka leo hatuoni private jet, hatuoni ndege yoyote ambayo ameweza kuileta hapa, iwe helicopter iwe nini ya Diamond Platnumz. Kwa hiyo cha kwanza kwamba Diamond Platnumz amekuwa ni mtu ambaye ni muongo, anafiki ahadi ambazo ni za kiuongo sana na hawaongei ahadi ambazo zinakuwa za kweli. So Harmonize akaona kwamba hapo ni eneo la kwanza la kuweza kushindilia ule msumari ambao Diamond Platnumz ameweza kuuchokoza, na mwisho wa siku zaidi bwana Harmonize ameweza kuonesha construct ya mkataba ambayo inaonyesha kwamba yeye anakuja kushusha gari kali zaidi ya Diamond Platnumz, kwa sababu Diamond Platnumz bwana anavimba town na ndo msanii mwenye gari kali zaidi ambaye anamiliki gari ya Rolls Royce, ambayo Rolls Royce bwana iko na takriban kama bilioni 1 hivi na pointi nne, yani kama bilioni 1 na milioni 400 fulani hivi ambazo ni gharama yake ya Rolls Royce, na kwa Diamond Platnumz alivimba nayo sana na mpaka sasa anaendelea kuvimba nayo, ila kwa Harmonize ameweza kuonesha kwamba ana uwezo mkubwa sana kuweza kununua gari ambayo itakuwa ni bei gari na bei mbovu kabisa, ambayo gari imeendelea kutrend zaidi mitandaoni kwa sasa na imeendelea kuvunja zaidi, na wasanii wakubwa haswa wameendelea kuinunua gari inaitwa Maybach, ambayo Maybach bwana Hii ni ndinga ambayo kwa Afrika hapa, kwa msanii kwa Afrika aliyeinua wa kwanza kabisa alikuwa ni Davido, lakini pia kwa mbele kabisa wasanii ambao wa kwanza alikuwa anaonekana wananunua basi alikuwa ni DJ Khaled, lakini pia Alicia Keys na wasanii tofauti tofauti kama kina Rick Ross. So ni gari ambayo ni ya bei mbovu sana, takriban kama bilioni 2 hivi na milioni 500 ambayo Maybach inakuwepo ina sell out au ina sold out hiyo gari. So ni noma sana, na Harmonize ameweza kuonesha construct ya mkataba ambayo ametoka kuilipia hiyo gari. So tutegemee soon kwamba mdinga unaweza ukatua pale na akaendelea kuvimba na town. So hii ni kama vile ameweza kumjibu Diamond Platnumz na kuweza kumfumba mdomo, kwa sababu imeonekana kama Diamond Platnumz hivi bwana amekuwa na mdomo mwingi, anaongea sana na action zake zinakuwa kidogo azipo hivi. So kama anaongea sana, basi inahitajika afumbe mdomo ili kuhakikisha kwamba anapunguza zile nyenye nyenye za kuongea na aoneshe vitendo. So Diamond Platnumz bwana ameweza kupigwa kama bumbuazi hivi, kwa sababu hakutegemea kama Harmonize sasa hivi ana kipato hicho cha kuweza kuagiza gari hata ya Maybach ambayo inakosti pesa nyingi sana kuzidi hata gari yake ya Rolls Royce. Na kumbuka kwamba ukinunua gari kama hiyo ambayo ni ya bilioni 2.5 hivi, it means kuna masuala ya bandari pale na vitu kama hivyo, so gari inaongezeka pia gharama yake inakuwa kubwa zaidi. So kwa Harmonize ana uwezo wa kukimu hivyo vitu, kwa sababu sasa hivi amekuwa ni msanii ambaye ni mkubwa, anafanya vizuri, ndio maana ana ujasiri wa kuweza kufanya vitu kama hivyo na kuposti vitu kama hivyo. Kama bado hujafanikiwa kusubscribe au YouTube channel ya Hot Data 24, basi ni wakati wako sahihi kabisa wewe kuweza kusubscribe au YouTube channel, lakini pia usisahau kucomment, kulike na kushare na kubofya alama ya kengele ili kuweza kupata notification za kila wakati ambao tutakuwa tuna upload our new video kupitia YouTube channel yetu ya Hot Data 24. Imekuwa ni namna pia ya ajabu sana kwa sababu watu wengi wameweza kunyanyuka sasa, kama tunavyojua kwamba Diamond Platnumz yuko na watu wake, lakini pia Harmonize yuko na watu wake. So hata kwa mashabiki pia wameweza kunyanyuka na kuweza kuona kwamba kweli hii ni vita ambayo ni kubwa sana, kwa sababu kila mmoja anahitaji kuvimba kiupande wake, na kama unavyojua kwamba kwenye masuala ya kuvimba bwana, kunakuwa kuna gharama. Ndo kama hivyo wameingia katika kosi ya kila mmoja kuweza kuonesha kwamba ni kitu gani ambacho anakiweza kukinunua kwa asilimia kubwa sana, japokuwa ni mtiti ambao ni mkubwa sana. So kwa Diamond Platnumz, ngoja tutegemee ni nini ambacho ataweza kukizungumza tena kuweza kuweka tishio zaidi, kwa sababu ile dharau ambayo ameitoa basi Harmonize ameweza kuijibu tena ni kwa kishindo zaidi, kwa sababu kununua gari kama hilo basi ni kuweza kufumba kabisa mdomo wa mtu ambaye anakuletea dharau na yeye mwenyewe hataki kujifeel inferior kinamna yoyote. Lakini kwa wasanii wengine ambao waliweza kusemwa pia ambao wanamiliki Range Rover alikuwepo ni Alikiba, lakini kwa Alikiba ameendelea kustay low key, kama tunavyojua ni mtu fulani hivi ambaye ni wa low key, waga hataki sana mambo mengi. So ni namna ambayo vita inazidi kuendelea kuwa moto zaidi, lakini Harmonize ameendelea kuonyesha kwamba yeye kweli ni tembo, yeye ni big elephant, na kitu ambacho anakifanya ni kuhakikisha kwamba anazidi kuwanyosha wale ambao wanakuwa wanaleta dharau upande wake, na mwisho siku anataka kuvilevel au vitu vyote ambavyo vinakuwa vinakuja mbele yake na kuonyesha kwamba mziki anaofanya basi unakuwa unamlipa sana, kwa sababu ukiangalia 2023 ndio msanii ambaye amefanya vizuri zaidi, ngoma yake imefanya vizuri, lakini pia amechukua tuzo nyingi sana katika mwaka 2023. Kama bado hujafanikiwa kusubscribe au YouTube channel ya Hot Data 24, basi ni wakati wako sahihi kabisa wa wewe kuweza kusubscribe au YouTube channel, lakini pia usisahau kucomment, kulike na kushare na kubofya alama ya kengele ili kuweza kupata notification za kila wakati ambao tunakuwa tuna upload our new video.